An yaftarisha fi tashahhudi alawwal, mtu anatakiwa akae kikao cha iftirashi kwenye atahiyatu ya kwanza. Tulizungumza kikao cha iftirashi eh? Kile cha kukalia visigino, kukalia visigino, iftirashi. Kwa tahiyatu ya kwanza unatakiwa kama umeswali swala ina tahiyatu mbili, basi tahiyatu ya kwanza ukae mkao wa iftirashi. Wayatawarraku, na akalie tako kalio. Wayatawarraku, akae kikaa tako kineto tawarruki cha kukalia kalio, fi tashahudi al-akhiri, kwenye tahiyatu ya mwisho. Tahiyatu ya mwisho ukalie kalio moja. Kuna kitako kina iftirashi na kuna kitako kina tawarruk. Tawarruk manake unakalia tako hili la kushoto eh? Tupo mguu mmoja huu wa kushoto unapita hivi, unautokeza hivi, alafu huu unanyoka unakuja zake nyuma hivi, unakuwa umekalia tako moja hivi. Hii ndio inaitwa tawarruku. Kitako cha mwisho au tahiyatu ya mwisho ndio unatakiwa ukae hivyo. Fa fi hadithi Abi Humaidi, kutokana na hadithi ya Abi Humaidi, fi sifati salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika kusifia sala ya mtume wa Allah rehma na amani juu yake, imekuja fa idha jalasa fi rak'ataini, anapokaa kitako katika rakaa mbili, jalasa ala rijlihi al-yusra, anakalia mguu wake wa kushoto wa nasaba al-yumna, anaunyoosha wa kulia. Fa idha jalasa fi rak'ati al-akhira, anapokaa katika kitako cha mwisho, rakaa ya mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, anautanguliza mbele mguu wake wa kushoto, maana anaupenyeza hivi huku nyuma kama alivyosema, wa nasaba al-ukhra, ule mwingine anaunyoosha hivi, wa qa'ada ala maq'adatihi, anakalia kalio lake. Hadithi rawahu al-Bukhari. At-tashahhud al-awwal, atahiyatu ya kwanza. Yara jamhurul ulama, wanaona wengi katika wanawavuoni, anna tashahhud al-awwal sunna, wanaona kwamba ile atahiyatu ya kwanza si fardhi, ni sunna ile ya kwanza. Wengi wameona hivyo. Kwa ushahidi gani? Li hadithi Abdullah bin Buhaina, kutokana na hadithi ya Abdullah bin Buhaina, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kama fi salati dhuhuri, alinyanyuka kwenye sala ya dhuhuri, wa alaihi julusu, na alikuwa anatakiwa akae. Yani anatoka zake raka ya pili kwenda ya tatu, si kuna tahiyatu pale, hakukaa, alitakiwa akae kisheria, yeye akajikuta kanyanyuka, kwa maana hakukaa ile tahiyatu ndogo. Kama fi salati dhuhuri, alinyanyuka kwenye sala ya dhuhuri, wa alaihi julusun, na alikuwa alitakiwa ana wajibu wa kukaa pale. Falamma tamma salatahu, alipokamilisha sala yake mwishoni, sajada sijidataini, akasujudu sijida mbili za sahau hizo, kwa sababu alisahau. Hii ndiyo hoja yao kwamba ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu hakurejesha kile kikao eh? Amekikava kwa sijida mbili. Hii ni dalili kwamba ni sunna, kwa sababu sunna ndiyo inayokavwa na sijida mbili. Sijida mbili haziwezi kuziba faradhi wala nguzo. Yaani unaposwali ukaacha jambo la fardhi au nguzo, huwezi kuiunga nguzo kwa sijida ngapi? Mbili. Ni lazima nguzo uilete tu, halafu na sijida utaleta. Kwa unapoleta sijida, ile sijida kama ni risasi unampiga shetani tu aliyekutiatia wasiwasi mpaka ukasahau. Lakini sijida mbili hazizibi pengo la nguzo ya sala. Lakini inajulikana kwamba sunna ndiyo zinazibwa kwa nini? Kwa sijida. Kwamba ukisahau sunna kwenye sala, basi hulazimiki kuileta ile sunna, unaleta mwishoni sijida sawi, inakuwa tayari ishafanyaje? Ishaziba. Sasa kitendo cha Mtume salama kwamba alisahau, hakukaa tahiyatu ile, akaendelea, hakuleta ile tahiyatu tena, hakuileta tena, ila aliiziba kwa kule sijida sahau. Hii wamechukua dalili kwamba si wajibu, si nguzo, ni sunna. Sio tuko pamoja? Tena yukabbiru fi kulli sajidatin, akawa anatoa takbira katika kila sijida hizo sahau hizo.
Wa huwa jalisun, akitoa takbira hali ya kuwa amekaa. Kabla an yusallima, tena alizisujudu kabla hajatoa salamu hizo sijida mbili. Wasajadahuma nnasu maahu, na wakasujudu sijida hizo watu pamoja na Mtume. Fakana, yani zikawa sijida zile zimekuja kukava ma ile nafasi ambayo nasiya min aljulusi, aliyoisahau katika kitako kile. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na makundi la ulama wote. Wa fi Subula Salami, na katika kitabu cha Subula Salami cha Bwana Sanaani, alhadithu imekuja ikasema hadithi dalilu, ikasema hiyo hadithi ipokuja ikazungumzwa hadithi hiyo ikasema hivi, bwana wa Subula Salami akasherehesha kwa kusema alhadithu dalilu, hadithi hiyo inaonyesha dalili au inafahamisha ala anna tarku tashahudi alawwali, ya kwamba kule kuacha tahiyatu ya kwanza sahwan, kwa kusahau, yujubiruhu sujudu sahau, inaungwa na sijida ya kusahau. Sijida inakuja inaunga pale, kasema hivyo. Wa kauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani aliposema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi ninasali. Hii yadullu, inaonyesha ala ujubi tashahudi alawwal. Hii kauli hii anasema aliposema swalini kama mlivyoniona mimi nasali, sema hii inaonyesha kama ni wajibu. Sijida ile ni tashahudi alawwal ni wajibu, si sunna. Sababu kasema swalini kama mlivyoniona. Wajibranihi huna, na kule kuungika kwake hapa, inda tarkihi, pale inapoachwa, dalla, inaonyeshea ala annahu, ya kwamba wa in kana wajiba, kwa wale wana wajibu hata kama ni wajibu, fa innahu yujbiruhu sujudu sawi, unaungwa na sijidati sawi. Wengine wasema wajibu wengine wamesema ni nini? Ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallama alisahau na aliona inatosha kuziba ule mwanya kwa sijidati sahau. Tupo pamoja? Lakini wengine wasema si nini, tahiyatu ya kwanza ni wajibu. Ushahidi ni hadithi ya Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kwa hiyo ina maana kila aliyofanya Mtume ni wajibu. Tupo Sasa wakasema nyie mnaosema kwamba ni sunna eti kwa sababu kwamba imetosheleza kuungwa au kuzibwa kwa sijidati sahau ndio imeona ni sunna, hiyo si sababu ya kwamba iwe sunna, ni wajibu vile vile. Ijapokuwa wajibu huo umetoshelezwa na sijida sahau, inaonekana kwamba kumbe wajibu unaweza ukazibwa na sijida sahau. Kwa hao wanaona wajibu Sio kama tuko pamoja. Narudia, wengine waona sunna, ushahidi wao ni nini? Kile kitendo cha Mtume kusahau na asilete ile ya tahiyatu ndogo, mwishoni akaleta sijidati sahwi ikatosheleza. Hii wamechukulia dalili ya kwamba ile ni sunna, kwa sababu sunna ndo zinaungwa kwa sijida zikiachwa. Tupo? Lakini wengine wakasema tahiyatu ile si sunna, ni wajibu pia. Kule Mtume kuiunga kwa sijida sahau yaonyesha kwamba wajibu pia waungwa kwa sijida sahau. Tupo? Sasa hapo akili kichwani mwako unataka uangalie msimamo uko wapi uliokuwa mzito. Bwana, msimamo ni kwamba ni sunna, wajibu haiungwi kwa shida nini sahau hata siku moja. Kwa ushahidi wao wa nini? Sallu kama raaitumuni usalli, ndio ushahidi wao. Kwa wanasema wao wajibiranihi huna, na kule kuungwa kwake tahiyatu hii hapa na zile sijida, inda tarkihi, pale zilipoachwa, dalla, hiyo inafahamisha ala annahu, ya kwamba wa in kana wajiba, japo ni wajibu, fa innahu yujbiruhu sujudu sahau, wajibu huo unakavwa na sijidati sahau. Walistidlali ala adami wujubihi, anasema na kutoa dalili kuonyesha kwamba si wajibu tahiyatu hiyo, bidhalika, kwa kutumia ushahidi huo, la yatimu, wanasema haitimii ushahidi huo, Hata yakuma dalilu, mpaka isimame dalili nyingine, ala anna kulla wajibi, itakayoonyesha ya kwamba kila wajibu la yujziu anhu, haufaliwi kuungwa na sujudu sahwi. Ije dalili tosha hivyo. Inturika sahwa, ikiwa umeachwa wajibu huo kwa sahau, tuone dalili. Si mseme tu kwamba Mtume kwa sababu kafanya sijda sahwi imekava pale, kwa hiyo ni dalili kwamba ile ni sunna, kwa sababu sunna ndio inayokavwa na sijida, lakini wajibu haukavwi na nini? Na sijida. Iwepo dalili ionyeshe hivyo. Tuko pamoja? Wanaotetea kwamba ni wajibu eh? Wakala Alhafidhu fi lfathi, akasema Alhafidhu bin Hajar katika Fathul Bari, qala Ibn al-Battali, amesema na Battali, wadalilu, dalili ala anna sujudu sahwi, inayoonyesha kwamba sijida ya sahau la yanubu anil wajibi. Wanaleta dalili sasa ya kwamba sijida sahwi haikavi, haikaimu wajibu. La yanubu anil wajibi, sijida sahau haikai unaibu wa kukaimu wajibu. Dalili annahu ni kwamba lau nasiya takbiratul ihram, kama mtu atasahau takbiratul ihram kwa mfano, lam tujbir, huwezi ukasahau takbiratul ihrami ukaja ukaleta sijda sahau ikakava pale, haiwezi kuunga, lazima uilete tu. Hiyo ni dalili na wote wanakubaliana hivyo. Fakadhalika tashahud, basi hivyo hivyo tahiyatu. Waliannahu, na isitoshe kwamba dhikrun, hiyo ni dhikri. Waliannahu dhikru, ile ni dhikri, la yujharu fihi, yani ya tahiyatu ni dhikri ambayo haidhihirishwi bihalin, kwa hali yoyote ile. Falam yajib, kwa kuwa ni adhkari ambayo haidhihirishwi, inasoma siri, basi anasema ni kitu ambacho la yujharu fihi bihali, haidhihirishwi kwa hali yoyote. Falam yajib, kwa hiyo hakuna uwajibu huo. Kadua istiftahi, kama sawasawa na dua ya kufungulia sala, huwezi kuiunga ile kwa kupitia sijidati sahau kwa sababu haidhihirishwi, sawa sawa na sijidati nini istiftahi. Wahtaja ghairuhu, wakatoa hoja wengine bitakririhi, kwamba ile ni sunna si faradhi, kwa hoja ya kule takririhi, kukubali kwake Mtume, kuthibitisha kwake Mtume sallama nasa, kuwakubalia watu au kuwakiria watu, ala mutabiatihi, kumfuata yeye. Baada an alima, baada ya kujua annahum taammadu tarkahu, ya kwamba wao waliacha kusudi, kwa sababu Mtume alisahau, tupo eh? Lakini walio nyuma hawakusahau, wale kwa kimfuata hawakufanyeje? Hawakusahau. Lakini imamu kanyanyuka na wamekwenda zao tu, wakaacha kusudi. Walikuwa wamwambie wamkumbushe, si ndio? Wakaacha kusudi wao, wakaenda naye, kuonyesha kwamba hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ile ni sunna, si wajibu. Wa fihi nadhar, lakini asema pamoja na hivyo dalili hii kidogo inatakiwa itangaliwe vizuri. Wa mimman qala biujubihi, na miongoni mwa maulama waliosema kwamba ni wajibu wa tahiyatu ya kwanza, Al-Laithu bin Saadi, huyo bwana anasema ni wajibu tahiyatu ya kwanza, wa Ishaka na Ishaka, wa Ahmad bin Mashhuri na Imamu Ahmadi fil mashhuri, lakini katika kauli yake mashuhuri, maana bwana huwa na kauli mbili mbili. Wa huwa kaulu Shafi'i, na pia ni kauli ya Imam Shafi. Wa fi riwayati inda al-Hanafia, na katika riwaya vile vile mojawapo ya Hanafia. Wahtaja Tabari, na akatoa hoja Imam Tabari liujubihi, ya uwajibu wa tahiyatu hiyo, akasema bi anna salata, hoja yake akasema kwamba ile ni wajibu si sunna. Hoja yake ni kwamba sala furidhat awalan rak'ataini, sema hii sala bwana toke ya mwanzo ilifaradhishwa rakaa mbili, yani swala mwanzo ilipofaradhishwa ilikuwa ni rakaa mbili mbili, zote zilikuwa rakaa mbili mbili. Maana yake nini? Maana kama zilikuwa rakaa mbili mbili, maana yake ilikuwa ni kuna tahiyatu moja tu ya kwenye rakaa ngapi? Mbili. Kwa hiyo ina maana hiyo tahiyatu ya mbele ilikuwa mwanzo vipi?
Haipo. Iliyokuwepo ni hii ya kwanza. Jamaa, tuko pamoja? Swala zilipofaradhishwa zote tano zilikuwa ni rakaa mbili mbili, baadaye ndo zikaongezwa ile ya tatu ikaja tatu, ya nne zikawa nne. Kwa hivyo hoja yake yeye anasema Tabari kwamba ni wajibu ile. Dalili ni nini? Bi anna salata furidhat awwala rak'atayn, ya kwamba swala zote zilifaradhishwa mwanzo rakaa mbili mbili. Wa kana tashahudu fiha wajiban, na ilipokuwa hivyo ilikuwa ile atahiyatu iliyomo mule ni wajibu. Sasa falamma zidat, ilipozidishwa sala, lam takunu ziyadatu, haiwezekani, haikuwa ile ziada muzilatan lidhalika alwujubi, kuja kuondosha wajibu ile. Ile ziada haikuja kuondosha ule uwajibu wa ile atahiyatu ambayo ilikuwa wajibu mwanzo. Hoja yao ni hivyo. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize. Naam, kuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin. Alhamdulillah.